Hufanikiwi kwenye wito wako.
in your calling. There is no way you can succeed in your ministry.
Hakuna namna unaweza kufanikiwa kwenye huduma yako kama unapigana.
If you are fighting. There is no way you can succeed in your ministry if you are fighting.
Hakuna namna unaweza kufanikiwa kwenye huduma yako kama unapigana, kwa sababu neema uliyopokea, hakuna aina ya maelekezo ya vita.
Because the grace you receive, there is no instruction of battle. Read your Bible.
Soma Biblia yako.
When you receive instruction, where the grace is coming from?
Unapopokea maelekezo, neema inatoka wapi?
From the hand of Jesus.
Kutoka kwenye mkono wa Yesu.
My question is, in the hand of Jesus, there was a fighting.
Swali langu ni, je, kwenye mkono wa Yesu kuna kupigana?
Why are you fighting?
Kwa nini unapigana nao?
If you are fighting, you will never see success.
Kama unapigana, huwezi kuja kuwa na mafanikio,
Because you are fighting.
kwa sababu unapigana.
You're in fighting. How can you have success?
Uko kwenye kupigana, je, utawezaje kuwa na mafanikio?
Do you have an instruction?
Je, unao maelekezo?
When King David,
Wakati mfalme Daudi alipokuwa anaelekea kupigana, alimuuliza kwanza Mungu, na Mungu alisema nenda kapigane.
he was going to fight, he asked God, and God said, go to fight. My question is,
Swali langu ni, tumepokea neema,
we receive the grace, we receive the calling through Christ Jesus.
tumepokea wito kupitia Yesu Kristo.
This grace we receive is through Christ Jesus.
Hii neema tuliyoipokea ni kupitia Yesu Kristo.
My question is, there is instruction in this message that the place Jesus said, go and fight.
Swali langu ni, je, kuna maelekezo katika ujumbe huu ama kuna sehemu yote ambayo Yesu alisema nenda kapigane?
He said, walk as a lion.
Je, kuna sehemu alisema tembea kama simba?
No.
Hapana.
He said, go like a lamb of God.
Akasema nenda, nenda kama mwana kondoo wa Mungu.
Because you know, if you walk as a lamb of God, lion will be with you, protecting you.
Sababu kama ukitembea kama mwana kondoo wa Mungu, simba atakuwa pamoja na wewe akikulinda.
Why are we
Kwa nini tunapigana nao?
Why are we using our faith to fight with enemy?
Kwa nini tunatumia imani yetu kupigana na adui?
The faith God gives us,
Imani ambayo Mungu ametupa,
the faith Jesus gives us, is the faith to believe in God.
ile imani ambayo Yesu alitupa ni ile imani ya kuamini katika Mungu.
The power we are talking here,
Nguvu tunayoongelea hapa, nguvu ya imani
the power of faith, is the faith to believe God is with me.
ni imani ya kuamini kwamba Mungu yupo pamoja na mimi.
No matter how battle you are facing, God is with me.
Haijalishi ni vita unavyovipitia, bado Mungu yupo pamoja na mimi.
You are a messenger of God.
Wewe ni mjumbe wa Mungu.
You are ambassador of the good news.
Wewe ni balozi wa habari njema.
Jesus did not send you to kill, to destroy, to fight with witchcraft.
Yesu hakukutuma kuua, kuharibu, kupigana na wachawi.
No, to preach the goodness, the good news, to bring the witchcraft
Hapana, lakini amekutuma kuhubiri wema ama ile habari njema, kuwaleta wachawi katika ufalme wake,
in his kingdom, to bring the killer in his kingdom.
kuwaleta wauaji kwenye ufalme wake.
Why?
Kwa nini?
Now you are fighting.
Kwa nini sasa hivi unapigana?
You will never succeed in your ministry.
Hauwezi ukaja ukafanikiwa kwenye huduma yako.
The faith you have is not a strong faith.
Imani yako ulionayo sio imara sana.
You are using your faith to fight.
Ukiwa na imani ya kupigana, unatumia neno kupigana.
You are using the word to fight. Read your Bible.
Soma Biblia yako.
Where our grace coming from?
Neema yetu imetokea wapi?
Remember, we did not receive the grace from Genesis up to Malachi.
Kumbuka, hatukupokea neema kutoka mwanzo mpaka Malaki.
No.
Hapana.
We receive the grace in the New Testament, meaning new instruction, new information.
Tulipokea neema kwenye Agano Jipya, kwamba maelekezo mapya,
This New Testament is to bring people in the kingdom of God.
ujumbe mpya, hili Agano Jipya kuwaleta watu kwenye ufalme wa Mungu.
Old Testament is to fight.
Agano la Kale ni kupigana, lakini sasa hivi hatupigani.
But now, not to fight. We are losing people. We are losing people.
Sasa hivi tunapoteza watu, tunapoteza watu sababu Yesu anataka hata wale wachawi na waganga waone mbingu.
We are losing people. Because Jesus, he wants even witchcraft to see heaven. Hallelujah. They come, they fight for us.
Wanakuja kupigana na sisi.
We should not worry.
Hatuwezi kuwa na mashaka.
Why we are feeling the battle?
Kwa nini tunahisi vita?
Because we are in battle.
Kwa sababu tupo katika vita.
There's no way you can feel a battle
Hamna namna unaweza kuhisi vita kama upo katika vita.
if you are not in battle. If you leave the battle for God, how can you feel a battle?
Lakini ukimwachia vita Mungu, utawezaje kuhisi vita?
You feel all those witches.
Unawasikia wachawi wote.
And the mind says telling the witches are coming.
Na akili yako inakwambia kwamba wachawi wanakuja.
Because you're using your faith
Kwa sababu unatumia imani yako kupigana.
to fight. But if you leave your battle for God, you cannot feel the battle.
Lakini ukiacha vita kwa Mungu, huwezi ukaisikia vita.
Even if there's a battle, you cannot feel.
Hata kama kuna vita, huwezi ukaisikia.
Because the battle is not yours.
Kwa sababu vita si ya kwako, vita ni vya Mungu.
The battle is for God. And remember one thing.
Na kumbuka kitu kimoja,
The grace you have is unstoppable grace.
ya kwamba neema ulionayo ni neema isiyozuilika.
He did not send us to fight.
Hakututuma si kupigana.
Kill them.
Waue.
Kill them.
Waue.
No.
Hapana.
We have authority to kill, to destroy, to do anything.
Tunao mamlaka kuua, kuharibu, kufanya chochote.
But he said, for you,
Lakini alisema kwenu,
I'm the one now, I bring back a relationship.
mimi ndiye niliyerejesha mahusiano.
I'm the one God used to bring back a relation
Mimi ndio ambaye Mungu amenitumia mimi kurejesha mahusiano kati yangu mimi na Mungu Baba.
between you and God Father. So I send you.
Kwa hiyo nawatuma nyie.
I send you to preach the good news.
Nawatuma nyie kuhubiri habari njema.